Afrika Kusini ni mojawapo ya nchi iliyo na jamii zisizo na usawa. Hata hivyo, watu weusi wa tabaka la kati wanaongezeka mara kwa mara. Katika kipindi cha miaka 30 iliyopita, kaya milioni 4 za watu weusi wa Afrika Kusini ziliondoka katika umaskini mbaya na kuingia katika maisha ya utajiri na starehe ambazo hazikujulikana hapo awali.
Hello, hello. My name is Busi Buyeye.
Hello, hello, jina langu ni Busi Buyeye, karibu nyumbani kwangu.
Welcome to my home.
Miezi miwili iliyopita, Busi alihamia katika nyumba yake mpya na binti yake. Kando na kuendesha kampuni yake ndogo ya mapambo ya ndani, anafanya kazi kama meneja wa uuzaji wa kampuni ya teknolojia.
I'm saving money towards my tuition. I really want to study psychology up to a level where I do a PhD and pursue psychology.
Ninatunza pesa kwa ajili ya masomo yangu. Ninataka kusoma saikolojia hadi kiwango cha shahada ya uzamivu katika saikolojia.
So this lovely lady, she's a psychologist, and other things.
Kuna mambo mengi mengine. Nina bahati sana kupata safari hizi nzuri. Kwa hivyo mwaka jana nilienda Maldives bure, gharama zote zimelipwa.
I'm so privileged to get these nice trips. So last year I went to Maldives for free, all expenses paid.
Na mwaka uliopita nilikuwa LA.
And the previous year I was in LA.
Safari hizo zinatokana na malipo ya kazi. Busi alikulia katika umaskini kwenye kibanda cha nyuma ya nyumba, wakati mwingine bila chakula kwa siku nyingi. Siku moja alijiwekea nadhiri kuwa hatolala tena njaa. Alianza kazi kama mhudumu na akapanda juu. Leo Busi anaishi katika ulimwengu mwingine. Busi alikulia kilomita 500 kaskazini mwa Durban huko Pimville, Soweto. Tunaenda kwenye kitongoji chake cha zamani ili kukutana na mtu ambaye ana ndoto kama hiyo ya kuondoka katika eneo hilo.
Hey guys, my name is Ayanda Matu from Pimville Zone 6, Soweto. I'm here to show and tell you more about myself. So let's tune in.
Ayanda alikuwa wa kwanza katika familia yake kwenda chuo kikuu, lakini miezi miwili iliyopita alifukuzwa. Familia yake haikuweza kulipa karo tena. Sasa Ayanda amerudi kusaidia kwenye kilabu cha mama yake. Kazi zenye kulipa vizuri ziko mbali zaidi kuliko hapo awali.
My boy is smart. Like,
Rafiki yangu ni mwerevu, ameshinda vikombe 18 vya elimu.
he had maybe 18 trophies of academics in all the subjects he scored.
Katika masomo yote shuleni alikuwa nambari moja.
He was the number one. So I think he can do it.
Kwa hivyo nadhani sio sawa, anahitaji kupewa nafasi ili aweze kuendelea na masomo yake na kuwa kile anachotaka kuwa na kubadilisha historia ya familia yake na kujitengenezea maisha bora.
It's not fair. He needs to be given a chance so that he can, pursue his studies and become what he wants to become and change the background of his family and make a better life for himself. Yes, sir.
Ayanda anaishi kwenye chumba nyuma ya kilabu. 10% ya Waafrika Kusini wanamiliki zaidi ya 80% ya utajiri wa nchi hiyo.
The world I grew up in, I feel like it's more like it's oppressed.
Katika ulimwengu niliokulia nahisi kama nimeonewa.
A lot of our black parents, they didn't get a chance to fully become who they wanted to become.
Wazazi wetu wengi weusi hawakupata nafasi ya kuwa vile walitaka kuwa, sababu ni eneo tulilokaa hatuwezi kujisikia huru.
Reason why the environment we settle in, we can't feel free.
Tukirejea Durban, Busi anampeleka bintiye ufukweni. Mwaka mmoja uliopita, Busi alitimiza ndoto ya maisha na kununua gari kubwa. Anaamini kwamba bila kujali unatoka wapi, unaweza kufanikiwa.
It's unbelievable.
Huwezi kuamini. Kama msichana kutoka Soweto huko Pimville akiendesha Jeep Wrangler. Na kwangu hiyo ni nguvu. Ikiwa unaweka akili yako kwa chochote unachotaka na ukakifanya na ukafuata ndoto zako, ni ukombozi.
So I feel like this inequality will never end unless that we as black people start seeing ourselves as people who also mean something out there, because I feel like most of black people, we feel like we don't value ourselves that much.
Ninahisi kama ukosefu huu wa usawa hautaisha isipokuwa sisi kama watu weusi tuanze kujiona kama watu wanaoweza. Tunahisi kama hatujithamini kiasi hicho.